Pale.
Ndio tunakoenda.
Baba inapita hapa, unaenda kupita kule.
Bila mlima ingeshukia pale. Ndio tunakoenda kule.
Mambo ya kiboya kule. Kwa hiyo bora tungeshikia kule hivi yani.
Bwana, sa of course umetoka wote vizuri sana Chunya. So this time tunaanza kuingia ingia Mbeya bwana. Kwa hiyo nani? Uyole ndio ile pale. Huyu mmoja kati ya wenyeji wetu bwana.
Ah, Uyole hii hapa. Hii hapa.
Uyole kwa wapi?
Huko.
Ile pale. Okay, sawa, sawa.
Hapo ni katikati, hapa ndio Mwanjelwa.
Ah, Mwanjelwa sasa. Okay, Mwanjelwa nini? Bwana tumeenda vizuri na utakubaliana na mimi kwamba Chunya ni sehemu ambayo iko juu katika uwanda wa juu, na pale tumeona kwamba ndio Trunk Road ambayo ipo juu, the highest. Yaani ambayo tuko juu, yani kama tunaishi kwenye mlima Kilimanjaro. Si unanielewa vizuri? Sasa hapa tuko kwenyewe kwa mzee mwenyewe Sugu piu piu. Ndio tuko maeneo yake. Hiyo ni Mbeya mjini bwana, tunaingia ingia bwana. So kama unavyocheki milima milima nini, ni safi pazuri.
Mzee wa piu piu.
So ukiona hapa jinsi palivyo, unaweza ukasema hivi imekuwaje niko Dodoma jamani? Wale vijana wengine wale vijana wako vijana kama unavyowaona wale wanaenda shambani wale.
Unaenda shambani.
Anakimbia kamera.
Safi sana. Na huko wanalima lima, unajua huko watu wanalima sana. Sasa huko watu wanalima lima nini.
Hivi ni viazi.
Sasa hivi ni viazi mviringo vile.
Ni viazi mviringo.
Ah, vinavyotengenezwa chipsi.
Chips.
Kwa ndio hivyo chipsi. Ingawa tujajua hivi chips jina lake la Kiingereza ya Kiswahili ni nini? Ni viazi
Chips ni
Chips ni Kiingereza.
nini?
Kiingereza.
Chips Kiingereza Kiswahili.
Viazi kukatakata vidogodogo au
Viazi mkato wa viazi.
eti viazi vinaitwaje?
Lakini hiyo bwana ndio miche yake hiyo. Yaani hiyo ndio miche yake ya viazi mviringo, sio chips.
Viazi au
Viazi vya kukatakata. Vipisi vya viazi. Sio unanielewa? Yeah.
hivi ilikuwaje mpaka wanaweka maeneo kama haya?
Kwa twende pamoja taratibu. Tunaenda mpaka Mbeya mjini.
Wanatafuta sehemu nzuri hapo ndo wanaweka wao.
Mbeya mjini, hallelujah.
Wana wenye mabasi ya kupita, yani mpaka upite katikati. Yani.
Sasa
Okay.
okay, sasa ngoja mimi. Nani? Ya highest point of all trunk roads in the country. Altitude, latitude, longitude zile pale. Sasa ni geography. Lakini hiyo nani ni nini maana hiyo nani? Yaani highest point of all trunk roads in the country. Trunk roads ni barabara eh? Au ni sehemu watu wanaoishi iko juu?
Hiyo yaani ni sehemu ambayo iko juu sana.
Ah, ni sehemu ambayo iko juu sana kuliko sehemu nyingine yoyote.
Highest point.
Okay.
Hata hali ya hewa kwa huko ndo wanachukulia hapo. Hata hali ya hewa watabiri wa leo naoja maeneo haya.
Ah. Wakuja maeneo haya. Trunk road yani ipo juu, mji ambapo juu of course.
Watabiri wa hali ya hewa. Ni barabara ambayo imepita juu.
Safi sana. Kwa hiyo ukiona kile Kilimanjaro watu hawaishi kule.
Sasa hii yani kwa barabara zilizokuwa zimepita juu. Barabara ambazo zinatumika.
Zipo juu. Okay. Hivi ile Tanzania Street Walkout Easter Friday first two wale Zoladisi Block Mwarabu Mrundi Fighter Milaxi Bakaliali Big Master. Sio mfanyaje hapa?
Sijui kwa ajili ya nini sijajua.
Sio utakuwa unajua wenyewe. Lakini highest point of all trunk roads bwana in the country, that's it. That, I mean that's it. Hiyo it. Yeah, of course tupo bado tunatoka Chunya tunaenda Mbeya bwana, tunasafiri pamoja leo from Chunya to Mbeya bwana. Twende pamoja bwana, twende Mbeya. Tukifika kule bwana, tutafutia kitimoto kidogo na nini, mambo yaweze kwenda vizuri bwana, au sio?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Twende sasa kule mbele ni nani eh? Ndio Mbeya kwenyewe au baada ya nani ndio?
Hii ndio Mbeya hii.
Ah, tunavuka nani au hatuvuki?
Hatuvuki. Hii hapa ndio Mbeya yenyewe.
Ah, kumbe ni maeneo hayo tu.
Hii ndio Mbeya.
Ah, kwa tushafika fika.
Kwa ajili ya mlima, isingekuwa mlima maana tungekuwa tayari tumeshukia hapa.
Ah, okay. Safi sana. Ule mji kule nini ile kule pembeni? Au ndio Uyole?
Uyole hii hapa.
Ah, Uyole hiyo hapo.
Uyole hii hapa.
Okay, sawa sawa.
Hapa ndio panaitwa Kawetele, yani ndio sehemu ambayo wakulima wa viazi, yani msimu wote, hapana msimu.
Hapana msimu.
Viazi masaa yote.
Yaani muda wote na watu wanaishi kwenye nyumba za mbao mbao.
Karoti, sijui nanili, hii vitunguu ndio hawa mama. Yaani ukisimamisha gari hapa wote wanakimbilia kwenye gari hapa.
Ah. Wote nakimbilia.
Waliokaa.
Sasa mimi DJ wangu bwana na
Kwako.
Sawa, hamna noma.
Mtoto wako wewe unapenda kulalamika vitu ambavyo hata havina msingi.
Ah, hii tumalize kabisa, hamna shida Manjero.
Mimi saizi hivi ndio naingia Mbeya hivi saizi.
Sawa.
Sawa. Umeona? Wewe yani nimekuja kumleta MC Mbeya.
Tangu nikujue Yesu, umekuwa upande wangu. Wewe Bwana ni nguzo yangu, umeniketisha na wakuu, umeniinua na shanga neema yako Bwana, ninakupenda. Nimekujua Bwana, moyoni nimekuweka, furaha yako Bwana kweli umenivika. Nimekujua Bwana, moyoni nimekuweka, furaha yako